Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Wa bisanad al-muttasil ila al-imam Jalaluddin as-Suyuti rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allahu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Sadaqallahu al-azim. Tuendelea na tafsiri ya suratu Al-Imran. Mwenyezi Mungu anasema latublawunna, lamu hii imeingia katika fi mawti'ati alqasami, katika kitandiko cha kiapo, manake wallahi mtaonjwa, mtajaribiwa kupewa mtihani. Anasema hudhifa minhu nunu raf'i, imeondoshwa ile nunu ya rafi, asili yake tublawun, kuna nuni la rafi limeondoshwa sababu litawali nunati, kwa sababu kuna nuni zimefuatana pale. Hiyo nuni ya taukidi, hiyo shadda, asili yake ni nuni mbili hizo. Kila pahala herufi ikiwa na shadda, asili yake zile herufi huwa ni mbili. Basi kuna nuni imeondoshwa ya rafi, imeondoshwa kwa sababu kufuatana nuni hizo tatu itakuwa. Walwao, hii wao iliingia hapo, hii anasema dhamiru jam'i, ni dhamiri ya jami, kuonyesha kwamba ndio hichi kitendo ni cha wengi. Litiqai sakineni, kwa sababu ya kukutana sakna mbili. La tukhtabarunna, manake mtajaribiwa, mtafanywa mtihani. Fi amwalikum, katika mali zenu, wa anfusikum, na nafsi zenu. Wala tasma'unna, wallahi tena mtasikia na mtasikia, min alladhina, kwa wale ambao utul kitaba, wamepewa kitabu, min qablikum, kabla yenu nyinyi, wa min alladhina ashraku, pia mtasikia tena mtasikia, wallahi mtasikia tena mtasikia kwa wale ambao wamefanya shirki, wamemshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa wote hao mtasikia kitu gani? Adhan kathira, adhia nyingi mtasikia kutoka kwao. Wa in tasbiru, mukisubiri, watattaqu, na mkamcha Mwenyezi Mungu, fa inna dhalika, basi hakika hilo, min azmi al-umur, ni katika mambo yenye kuazimiwa, mambo yaliokuwa mazito, anatakiwa mtu kuvumilia. La tublawunna, wallahi mtaonjwa tena mtaonjwa, fi amwalikum, katika mali zenu, bil faraidhi, kwa faraidhi. Kwanza hii bila wasita, yani moja kwa moja Mwenyezi Mungu atakuonjeni, atakuwekeni faraidhi, swala tano, kutoa zaka, kufunga kama hivi mwezi wa Ramadhani, kwenda hija na takalifu nyingine tele ambazo tumefaradhishwa juu yetu na zile ambazo tumekatazwa sisi tusialete. Ndio hiyo bila wasita. Fiha, katika hizo mali zenu, huwezi kufunga kwa sababu ushakuwa mtu mzima tena, au magonjwa yamempata mtu hawezi kupoa tena, atoe fidia. Ndio katika mali zenu hizo. Bil faraidhi, kwa faraidhi, fiha, katika mali zenu kama zaka, waljawaihi, na pia mtoonjo kwa maafa ambayo yanatoka mbinguni, maafa kama kuja yakaletwa nzige kwenye shamba la mtu kateketeza ikamaliza mazao yake mtu, kama tutakavyokuja kusikia inshallah taala.
Wa anfusikum, na pia mtaonjwa katika nafsi zenu, bil ibadati, kwa ibada. Ibada atakiwa mswali, mfunge, walbalai, na mabalaa. Wala tasma'unna, na wallahi tena wallahi mtasikia tena mtasikia, min alladhina, kwa wale ambao utul kitaba, wamepewa kitabu, min qablikum, kabla yenu nyinyi. Nao ni nani? Alyahudu wan nasara. Alyahudi wan nasara, kwa mayahudi na manasara tasikia kutoka kwao. Wa min alladhina, na kwa wale ambao ashraku, wamemshirikisha Mwenyezi Mungu, min alarabi, katika Waarabu. Mtasikia kitu gani? Adhan kathira, mtasikia adhia, adha nyingi. Minasabi, mtasikia matusi, watakutukaneni. Watani, na kukutieni kombo, kukutieni aibu. Watashbibi binisaikum, na kuatia aibu wanawake wenu. Wa in tasbiru, mkisubiri, ala dhalika, jua hilo, watattaqu llaha, na mkamcha Mwenyezi Mungu, fa inna dhalika, hakika hilo, min azmi al-umur, ni katika mambo yenye kuazimiwa, ay min ma'zumatiha, yenye kuazimiwa na kusudiwa watu kujifunga nayo, allati, ambayo yuzamu alaiha, waazimiwa, ni mambo mazito, liwujubiha, kwa sababu ya wajibu wake. Hii qawluhu la tublawunna ikhbaru min Allah lilmu'minin, hii ni habari kutoka kwa Mwenyezi Mungu anawaambia waumini, biannahu sayaqa'u lahum balaya min Allah bila wasitatin, yatatoka mabalaa kutoka kwa Mwenyezi Mungu bila wasita. Ndio kama hiyo Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, la tublawunna, anasema nasemaje? Kuna aya ndani ya sura Al-Baqara, lanabluwannakum bishay'in min al-khawf wa lanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wabashshiri sabirin. Mwenyezi Mungu anasema wallahi tutawaonja, wa lanabluwannakum bishay'in, na kitu, min anfusikum, katika nafsi zenu, wa lanabluwannakum bishay'in min anfusikum wanabluwannakum bishay'in min al-khawfi, wallahi tutawaonja, yani tutajaribu nyinyi, tutajaribu kuwapa mitihani, bishay'in, kwa kitu, min al-khawfi, katika hofu, waljui, na njaa, wa naqsi min al-amwali, na mali zikawa pungufu. Mtu alikuwa akipata mali mpangilio wake, akipata kwa wingi, mara anaona mali zinaanza kupungua, au mtu tokea mwanzo kila anapofanya hapati. Wal anfusi, na nafsi, kama tunavyoona hivi tunaondokewa kila siku na watu, tokea nyumba imejaa watu, ina wazee na babu, bibi, baba, mama, ndugu tele, watoto, wajukuu, kisha inakuja kupwaya, hakuna babu, hakuna bibi, hakuna baba, hakuna mama, baki watoto. Na watoto sasa wamegoka, wao ndo mababu, wao ndo na watoto na wao na wajukuu. Ndio hiyo wal anfus wasamarati, na matunda. Matunda ya safari yapo, mara msimu mwingine matunda hakuna. Wabashiri sabirin, basi wabashirie wale wenye kusubiri. Hii mitihani bila wasita, Mwenyezi Mungu kishaekea, lazima itampata mwanadamu. Kinachotakiwa mtu asubiri. Wabashiri sabirin. Tena wenye kusubiri ni wepi? Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao ukiwapata wao msiba, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo ndio inayotakiwa kauli mtu alete akipatwa na msiba, sio mpaka mtu afiliwe ndio aseme hivyo. Yote yaliyotajwa ndani ya aya, mtu likimpata na mitihani mingineyo pia aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kulizimika taa kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yule mke aliyokuwa naye siku ile akasema imekuwaje mbona unasema? Na anasema yeye alimpati jambo lolote la maudhi mu'min, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ila anapata malipo kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri kwake, kwa kujua mipango yote hii ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kubwa akumbuke mtu hii kauli ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni fadhila kubwa kwamba umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, umesalimu amri na umeingia katika wenye kusubiri, na wenye kusubiri wana malipo makubwa kama Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'an, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, watalipa hakika si nyingine, watalipwa wenye kusubiri malipo yao bila hisabu.
Maana malipo mengi, malipo mengi hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kama amali nyingine zote zimewekwa mipango na ujira umetajwa, lakini hii subra na saumu, saumu malipo yake Mwenyezi Mungu anasema wa ana ajizi bi, na mimi ndio nailipa hiyo saumu, funga ya mtu. Kwa hivyo achunge mtu saumu yake isipotee, ili apate hayo malipo aliyosema kwamba mimi ndio ninayelipa malipo ya hiyo saumu. Kwa hivyo kusubiri kupo tena katika mambo mengi, subra inatakiwa. Mwenyezi Mungu pia anatuambia wastainu bisabri, wastainu bisabri wasala wa innaha lakabiratun illa ala alkhashin wastainu billahi fi wastainu bisabri alafu inna Allaha ma'a sabirin. Iko aya nyingine zote za Mwenyezi Mungu anataka tutake subra katika, tutake msaada kwa Mwenyezi Mungu katika kusubiri. Kusubiri hii subra hii inataka msaada, maana huwezi kusubiri bila kumtaka msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ile dua ile ya thuluthul akhir al-layl, imo dua ndani yake anasema Allahumma inna as'aluka as-sabra 'inda al-qada wal-fawza 'inda al-liqa wa manazil ash-shuhada wa 'aisha as-su'ada wan-nasra 'ala al-a'da wa murafaqati al-anbiya. Dua kubwa ndefu, ndani mna vifungu mbalimbali. Ndani ya dua hiyo iko Allahumma inna as'aluka as-sabra 'inda al-qada. Na dua hii inaombwa usiku kabla ya alfajiri kuingia, lakini mabwana wameweka utaisoma baada ya adhana na kabla ya ikama. Imo ndani ya Almaslakul Qaribu, imo ndani ya Mukhul Ibada. Dua hii mwanzo inaanza baada himdi na kumsalia Mtume sallam, kisha inakuja Allahumma inna as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajma'u biha shamli wa talumu biha shathi, mpaka mwisho. Dua karibu kurasa moja unusu kama karatasi nyingine tegemea, au kurasa mbili. Kwa hiyo subra ndio jambo ambalo Mwenyezi Mungu kalihimiza. Kwa hivyo mtasikia mengi kutoka kwa watu kama hao. Na tukasema ikhbaru min Allah lilmu'minina bi annahu sayaqa'u lahum balaya min Allah, itatoka mabalaa kutoka Mwenyezi Mungu, mitihani bila wasita, bila wasita kutoka kwake. Wa min al-kuffari, na kwa makafiri. Ndio basi makafiri kuja kukuudhini. Adhan kathira, mtasikia adhia nyingi, fi amwalim, katika mali zao. Wa muumini, maana katika mali zao waumini, wa a'radhim, na vyeo vyao, wa anfusihim, na nafsi zao. Wa amara minhu, na Mwenyezi Mungu akaamrisha kwa hiyo hizo adhia lam kwao bisabri. Wa amara minhu, ameamrisha Mwenyezi Mungu kutoka kwake, lahum, kwa hao waumini, bisabri, kusubiri, hina wuqui dhalika, katika kutuka hilo, lianna aljannata, kwa kuwa pepo hufati bilmakarihi, imezingirwa imezungukiwa na machukivu, kama alivyosema Mtume sallam. Mtume sallam asema hufati nari bilmakarihi wa hufati jannati, hufati nari bishahawati wa hufati jannati bilmakarihi, hufati jannatu bilmakarihi. Pepo imezungukiwa na machukivu. Wewe huwezi kufika kwenye pepo ile utakutana na mabalaa hapa njiani, mitihani, mpaka ufike kwenye pepo ni misukosuko moja kwa moja, si rahisi kufika peponi. Wa hufati nar wa hufatu nari bishahawati, na moto umezungukiwa na matamanio. Kila akisogea kwenye matamanio mtu akapata ladha na raha, ajua anasogea motoni. Naudhu billahi min dhalik. Tayib. Fi amwalikum, tasikia katika mali zenu, bil faraidhi, katika mambo ya faraidhi, mtoonjo katika mali zenu, katika mambo ya faraidhi, mtoe zaka fiha, ndani ya mali, wal jawaihi, na maafa. Amesema hapa katika faraidhi fiha kazakati wal kafarati wanudhuri, hizo zote inatakiwa mtu atoe. Kafara inatakiwa mtu atoe, mara unaambiwa atoe, acha shingo huru, mtafute mtumwa mnunue. Makosa hiyo, toa bani kile chakula wape maskini. Wanudhuri, na katika nadhiri. Na waljawaihi, ni jawaihi al-umuru samawia, mambo yanatoka mbinguni, allati tahliku zar'a, ambayo yanahiliki makulima mazao, kaljaradi, kama nzige, yani panzi, walfar, na panya, Wadhalama, na watu madhalimu. Sasa kuingia watu tu wakaja kiingia mashambani kama sasa hivi ilivyo, watu wanajivunia mashamba watu kama yao, wanaangusha nazi watu mchana kweupe kama zake mtu. Hizo zote hizo ni dhulma. Tayib, wa anfusikum, na nafsi zenu Mwenyezi Mungu atawaonja nyinyi, bil ibadati, kwa ibada, wal balai, na mabalaa. Ibada atakalifu biha, swala zile, saumu, wal balai, na mabalaa, ay alladhi yusibu al-insana, balaa nampata mwanadamu, fi nafsi, katika nafsi yake, kalama, kama mtu mara kapata upofu, nasallallahu alafia, wal jarahati, na majaraha, wa ghairi dhalika, na mengineyo. Na akasema mtasikia wa minan mtasikia na wala tasmaunna, na wallahi mtasikia tena mtasikia, min alladhina, kwa wale ambao utul kitaba, wamepewa kitabu, min qablikum, kabla yenu nyinyi, alyahudi wan nasara, mayahudi na manasara. Wa min alladhina ashraku, na katika wale ambao washirikina wale, min alarabi, katika Waarabu, mtasikia nini? Adhan kathira, maudhi mengi, min asabi, katika kutukana, watani, kazi yao wao ni kutukana na kutia aibu, watashbibi binisaikum, na kuwatia aibu wanawake zenu, ay bidhikri mahasinihinna, basi tukuudhi tu kutaja mazuri ya uzuri wale wake, mke fulani, mtoto fulani uko hivi hivi. Ukisikia wewe anataja binti yako, ndugu yako, mamako, huwezi kukubali. Kwa nini anataja uzuri wa watu wangu? Wa usafihinna, na sifa zao, bilqasaidi, kwa kasida, watanashudiha bainahum, na kuzimba hizo kati yao. Wakana yafalu dhalika, na alikuwa akifanya hivyo nani? Ka'b ibn al-Ashrafi, Myahudi huyu, laanahu Allah, Mwenyezi Mungu amlani. Naam. Wa in tasbiru, basi mkisubiri, ala dhalika, jua hilo, watattaqu, na mkamcha Mwenyezi Mungu. Wa in tasbiru, mkisubiri, ala dhalika, jua hilo, ay almadhkuru min alibtilai, katika yalotajwa kutokana na kuonjwa, kujaribiwa, fil amwali, katika mali, wal anfusi, na nafsi, wa samai adha, na kusikia yale maudhi, min ahli kitabi, kutoka kwa ahli kitabi. Watattaqu, na mkamcha Mwenyezi Mungu, fa inna dhalika, mkisubiri yote hayo, hakika hilo, min azmi al-umur, ni katika ay min ma'zumatiha, ni mambo yenye kuadhibiwa mtu akajifunga na kuvumilia, allati ambayo yuzamu alaiha, kuadhibiwa na kuvumiliwa, liwujubiha, kwa sababu ni wajibu. Kama wale mitume watano wanaitwa ulul azmi, wale wamepata sifa kuitwa kwa sababu wamevumilia, wamekerwa sana, wameudhiwa sana, ambao ni watano, akiwa mwanzo ni Mtume sallam, akifuatiwa na Nabii Ibrahim, kisha Nabii Musa, kisha Nabii Isa, kisha Nabii Nuh. Hawa ndio ulul azmi, na kama ilivyotaja hivi ndio hivyo hivyo kwa taratibu ya utukufu wao. Kwanza ni Mtume sallam, kisha Sayyidina Ibrahim, kisha Sayyidina Musa, kisha Sayyidina Isa, kisha Sayyidina Nuh alayhi salatu wassalam. Hawa wameudhiwa kweli kweli, wamefanywa kila aina ya vituko, wamevumilia, ndio kaitwa ulul azmi. Basi kuvumilia, kusubiri bwana ni lazima. Al-Imam Ali bin Abi Talib karamallahu wajahu anasema, in sabarta jarat alayka al-maqadiru wa anta ma'juru, ukisubiri yamekupitia makadiri ya Mwenyezi Mungu na wewe utapewa malipo, utalipwa, utapata thawabu. Wa in jazaita, ukibabaika ukaanza kulalama, jarat alayka al-maqadiru, yamekupitia vile vile makadiri ya Mungu, wa anta ma'zurun, na wewe utakuwa mwenye kupata dhambi. Kwa hivyo mtu ajilazimishe na kusubiri katika uhai huu, lazima atapitiwa na mambo ambayo nafsi yake haifurahi na mambo kama yale. Kuna mengine ni mitihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila wasita, Kuna mengine ni mitihani kutoka kwa watu kama hawa ahlul kitabi na washirikina, na kuna mengine wanafanya wenyewe kwa wenyewe Waislamu, bali kuna mengine wanafanyana wenyewe kwa wenyewe ndugu, kuudhiana. Basi mtu anatakiwa asubiri. Kisubiri hutojuta wewe bwana. Kisubiri wewe hutojuta, utapata malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu. Usipende pende kutaka kujibu kila kitu mtu akisema wewe ujibu. Nyamaza, kunyamaza ndio dawa kubwa. Yule mmoja alisema ma nadimtu anil kalami anisukuti, ma nadimtu anisukuti maratan, sijapatapo kujuta kwa sababu ya kunyamaza hata mara moja. Walaqad nadimtu anil kalami mirara, lakini nimejuta mimi na maneno kusema mara nyingi. Sasa maneno mtu anaweza kukuchokoza maksudi ili upandishe wewe tena utukane, upinduke zaidi vile alivyokutukana mwenzio, wewe uwe zaidi, akutie madhambini zaidi wewe. Sasa ukiwa una akili ni kunyamaza, ni kumwacha yeye aropokwe na maneno yake, akichoka unamwambia asante, basi na upate tabu. Lakini jaribu taka kujibu na siku ndio utapata pressure, mara utapata heart attack, mara utakuwa na sukari. Maana kila siku atakuwa hayakutoka muda wewe uko naye mtu kama huyo. Sasa wewe ni kuvumilia, ukivumilia dawa kubwa ndio unapata wewe poso sasa. Sasa lile gonjwa lilikuwa kupata wewe linamrudia mwenyewe, mbona nijibu? Mbona akasiriki anacheka tu? Unaudhika, si kama udhiki, lakini unavumilia mpaka mwisho, unakuwa umezoea, unakuwa unaona ni habari za kila siku hizi. Hivyo upate tabu. Hivyo na hawa watu kama hawa anatakiwa Waislamu wakikutana nao wanaweza kuudhiwa, wakakutana Waislamu na kama wachukue hadhari Muislamu. Aya inatufundisha mtu anatakiwa avumilie. Najua kama Mwenyezi Mungu kishatuambia kwamba anaweza kukutana na mitihani kama hii. Tayib. Anasema liwujubi, kwa sababu ya wajibu kuvumilia huko. Ai fasbir ala ma dhukira, subiri kwa hayo yaliyotajwa. Wattaqwa lillahi, na taqwa ni kumcha Mwenyezi Mungu. Min al-umuri alwajiba, katika mambo ya wajibu. Fa inna min alamati al-iman, hakika katika alama za imani as-sabru wattaqwa, mtu kuwa na subra na kuwa na taqwa. Hiyo ndio katika alama za imani. Na taqwa huwa imtithalu awamirillahi wajtinabu nawahihi. Hiyo ndio taqwa. Taqwa ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Au kama alivyosema Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, asema taqwa huwa al-amalu al-khawfu min al-jalil, kumwogopa Mwenyezi Mungu, wal-amalu bitanzili, na kuifanyia amali Qur'ani kama ilivyoshuka, amri kafuata, makatazo kaepuka, waridha anil qalili, na ukaridhia kichache alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walistidadu liyaumi rahili, na ukajiandaa na siku ya safari yako ya kwenda akhera. Hiyo ndio takwa. Kishika mambo hayo basi wewe una takwa. Na subra, subra chungu sana. Kusubiri nataka uvumilivu hali ya juu. Subira si kitu chepesi, kama yule aliyosema asabru kasibri murun fi madhaqatihi. Anasema subira hii ni kama shubiri chungu katika kuionja, walakin awaqibahu ahla min alasali, lakini mwisho wake hii subira inakuwa tamu kuliko asali. Kwa hivyo mtu ajilazimishe na kusubiri. Bas min alamati limani as-sabru wat-taqwa, katika alama za imani mtu kuwa na subra na kuwa na taqwa. Waqabihu ala al-insani, na lilokuwa ovu kwa mwanadamu, yadai mahabbatallahi, anadai kwamba yeye anampenda Mwenyezi Mungu, thumma lam yasbir ala ahkami, kisha hasubiri juu ya hukumu za Mwenyezi Mungu na kadhaa zake, hasubiri, analalamika tu, anashtaki tu. Hiyo ni uovu wa mtu kuna. Qala al-arif, amesema al-arif huyu rahimahullah, tadai madhhab al-hawa thumma tashku, unadai wewe kwamba uko katika madhhabu ya mapenzi, njia ya mapenzi, kisha unashtaki. Aina da'waka fil hawa ya maana, sikufahamu neno hili maana nini? Yako wapi yale madai yako fil hawa, katika kwamba unadai unapenda? Ya maana yuko kusudia nini?
Lau wajadinaka, lau tumekupata wewe, sabiran libalana, umesubiri wewe juu ya balaa letu, mtihani wetu tukupa, la atainaka kulla ma tatamanna, tungekupa kila ambacho unatamani wewe. Lakini kumbe si mkweli, hakuwa wewe kwamba mna mapenzi kweli na Mwenyezi Mungu. Kama una mapenzi na Mwenyezi Mungu nisubiri, ukisubiri basi utapata kila ambacho unatamani. Mshairi huyu anasema nuna wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba la yubayyinunnahu linnas wa la yaktumunahu fanabadhuhu waraa dhuhurihim washtarau bihi thamanan qalila fabisa ma yashtarun. Naam, hapa kwangu kuna. Naam. Tayib. Ipi tena? Wa idh akhadha mithaqan la tubayyinunnahu linnas. Tayib. Wadhkur, taja au kumbuka, idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab, pindi alipochukua Mwenyezi Mungu ahadi nzito za wale ambao utul kitaba, waliopewa kitabu, ai al-ahda alaihim, ahadi iliyokuwa juu yao, fi Taurati, iliyomo ndani ya Taurati, la yubayyinunnahu ay alkitaba, atawabainishia wao, wallahi atawabainishia wao kitabu, linasi, kwa watu. Au kuna te hapo mwanzo, la tubayyinunnahu, utawabainishia wewe Muhammad kitabu hicho, linasi, kwa watu, wala yaktumunahu, wala hawatoficha, ay alkitabu, hicho kitabu, biliyai watai fil fi'laini, yani fiili ya kwanza hii la yubayyinunnahu, na fiili ya pili wala yaktumunahu, yani la yubayyinunnahu, wallahi watabainisha ay alkitabu, kile kitabu watakibainisha linasi, kwa watu, wala yaktumunahu, wala hawatoficha. Au tatia te la tubayyinunnahu, mtabainisha maana kudhihirisha, ay alkitabu linasi, kwa watu, wala taktumunahu, wala hamtokificha, ay alkitabu, hicho kitabu. Ndio inasoma bilyai wa tai fil fi'laini, katika hizi fi'li mbili. Fanabadhuhu, lakini wakatupa, ay tarahu almithaq, ahadi waliopewa ndani ya Taurati kwamba wao wadhihirishe kile kitabu kimeshushwa, alkitabu wale maulama wanaojua leo ndani ya Taurati wadhihirishe, watu wayajue ile haki, lakini wao wakaficha, wakatupa hii ahadi. Twatarahu fanabadhuhu, manake wakaitupa ile ahadi, tarahu almithaq, wakaitupa ile ahadi, waraa dhuhurihim, nyuma ya migongo yao, falam ya'lamu bihi, hawakujua hilo. Washtarau bihi thamanan qalila, wakabadilisha, ay akhadhu, wakachukua badalahu, badala yake thamani iliyokuwa chache, min dunia, katika dunia, min safalatihim, kutoka kwa wale watu wa chini wao. Kwa sababu gani? Biriyasatihim, kwa sababu ule uongozi wao waliokuwa nao usiokuwa toka, fil ilmi, katika ilmu, fakatamuhu, wakaficha, khawfa fautihi alaihim, kwa sababu ya kufutu kwao yule juu yao, wasikakosa nafasi kama hiyo, wakaficha, wakaificha ile ilmu. Fabisa ma yashtarun, uovu ulioje ni uovu wa yale ambao wao wamebadilisha walichokichukua, yani shiraahum, kile shiraahum, kule kununua kwao, hadha kubadilisha kwao, wakawacha yale maagizo walaagana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wao wadhihirishe ile ilmu iliyokuwa ndani ya Taurati. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, hii yote anasema qawluhu fanabadhuhu waraa dhuhurihim kinayatun an adami tamassuki bihi, hii ni mafumbo kutokana kukosekana kushikamana kwao na ile Taurati wao. Yeah.
Ahadi ile hawajashikamana nayo ile ahadi. Lianna man lam yatamassak bi shay'in, lianna man lam yatamassak bi shay'in, kwa kuwa yule ambaye hakushikamana na kitu, walam ya'tanihi, wala hakushughulika nacho kile kile, tarahu khalfa dhahri, ukitupa nyuma mgongo wake hana habari nacho. Ndio hii ahadi wametupa mbali ahadi walioikiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima atau, usidhanie tena, usidhanie, usijokadhania, bitai wal ya, ikiwa ta ni wewe ewe Muhammad, maana ewe Muhammad usidhanie wale ambao wamefurahi, na ukisema kwa ya la yahsabanna, wasidhanie wala sidhanie alladhina, wale ambao yafrahuna, wanafurahi. Kwa hivyo ukisema kwa te itakuwa khitabu ya Mtume sallam, usidhanie tena, usidhanie, usitokadhania. Na ikiwa kusema kwa ye, ukisoma kwa ye ukasema la yahsabanna, wasidhanie, wasikadhania alladhina yafrahuna, wale ambao wanafurahi, bima atau, kwa kile ambacho faalu min idhlali nasi, bima atau, kwa kile ambacho yani faalu min idhlali nasi, walichokifanya kwa ajili ya kupoteza watu, wakafurahi wao. Wayuhibbuna, na wakawa wanapenda, an yuhmadu, kuhimidiwa, maana kusifiwa, bima, kwa kile ambacho lam yafalu, hawakukifanya, min atamassuki bilhaqi, kutokana na kushikamana na haki. Wa hum ala dhalal, na wao wapo katika dhalal, hawakushikamana na haki wao, na finhali wao katika dhalal, katika upotevu. Basi fala tahsabannahum, usijokadhania hao, bimafazatin, yani wako bimakanin yanjauna fi, kwamba wao wataokoka, min aladhabi, na adhab. Walahum adhabun alim, wanayo wao adhabu yenye kutia uchungu. Jokadhania kuna watu wako katika hali kama hiyo, hasa anaambiwa Mtume sallam au anaambiwa wao wenyewe, hasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La tahsabanna, maana usijokadhania alladhina, wale ambao yafrahuna, wanafurahi, bima atau, kwa yale waliofanya, min idhlali nasi, katika kupoteza watu. Wayuhibbuna, na wanapenda, an yuhmadu, kuhimidiwa, kusifiwa, bima lam yafalu, kwa ambalo hawajalifanya, min atamasuki bilhaqi, kutokana na kushikamana na haki. Hilo ndio lilikuwa shikamane nalo, hakulifanya. Wa hum ala dhalalin, na finhali wao katika upotevu. Fala tahsabannahum, basi usijokadhania bilwajhaini, taakid hii bilwajhaini, unaweza kusema fala tahsabannahum wala yahsabannahum, taakid hali ya kutilia nguvu. Wa hadhihi alaya, aya hii tajuru bidhailiha, inavutia na kuvutia pamoja na alofuatia, ala man yakunu khabithul batin, kwa yule ambaye alikuwa ndani yake ni mchafu katika moyo wake. Wa yuhibbu zinata dhahir, anapenda kipambo cha nje. Kan yudhhira alilma, kama kahadhirisha yeye ana elimu, wasalahi, akajifanya yeye ni mtu mwema, wattaqwa, akadhihirisha kwamba yeye ni mcha Mungu. Maa kauni fil batini dhalan mudhillan, pamoja kwamba yeye ndani yake kumbe amepotea, kisha anapoteza na watu, ni mwenye kupoteza watu. Sidhania mtu kama hawa kama katika watakuja kuokoka, hawa hawataokoka. Tayib, basi fala tahsabannahum, basi usijokadhania hao, usijokadhania bimafazatin, kwamba bimakani, wako pahala, yanjauna fi, wataokoka pahala kama hapo, min aladhabi, na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fil akhirah, katika akhira. Bal hum fi makanin, bali wao wapo katika pahala, yuadhabuna fihi, wataadhibiwa ndani ya mahala hapo, wa huwa jahannam, na hiyo adhabu yenyewe itakuwa ni jahannam, naudhu billahi min dhalik. Walahum adhabun alim, na wanayo wao adhabu yenye kutia uchungu, mu'limun, yenye kutia uchungu, au mu'lamun, yenye kutiwa uchungu, fiha, katika huo moto wa jahannam. Wa maf'ula tahsibu, Na mafuulu wa tahsibu alula ya kwanza, dalla alayhima maf'ula thania, imejulisha juu yake mafuulu wawili wa tahsibu ya kwanza, imejulisha juu yake hawa wawili maf'ula thania, juu mafuula wawili, hii mafuuli hizi ya pili ya tahsibu ya pili, ala qiraati tahtaniya, juu ya kisomo cha hii tahtaniya, kusoma yeye ikawa na nukta mbili chini. Wa ala alfawqaniya, na kwa kusoma kwa njia te juu, hudhifa thani fakat, imeondoshwa mafuulu wa pili peke yake. Hapo naona ni pazuri pa kusimamia leo. Kesho tutakuja kuondokea walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Hii aya imemalizika hapo, wallahu ala kulli shay'in qadir, sio hapo ndio mwisho eh? Tumalize. Walillahi, basi ni vya Mwenyezi Mungu. Walillahi mulku samawati wal ardi, na ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni, wal ardi, na ardhini, yani khazainul matari, khazina za mvua, warizqi, na riziki, wanabati, na mimea, wa ghairiha, na vinginevyo visivyo hivyo. Vipimo vya vitu hivi vyote viko katika milki yake Mwenyezi Mungu. Mvua hii ikishuka inashuka kwa mipango na kwa hesabu, na mazao na riziki zote zote hizi ni kwa vipimo vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila kitu ni mweza. Na katika uwezo alionao Mwenyezi Mungu, wa minhu, na katika uwezo alionao Mwenyezi Mungu, taadhibu alkafirina, kuadhibu makafiri, wa injaul mu'minina, na kuwaokoa waumini. Mwenyezi Mungu atuokoe hapa duniani na makaburini na akhera. Walillahi mulku samawati wal ardi. Anasema atasarufu fima fi samawati wa ma fi al-ardi lianna dhata samawati wal ardi la nizaa fi annahuma mamlukani lillahi. Katika kuwa mbingu na ardhi zote hakuna ushindani kwa viumbe wote, wanakubali kwamba hizi ni milki za Mwenyezi Mungu, ardhi na mbingu. Kwa hivyo viliomo vyote pia ni milki yake. Nafikiri tufikie hapo. Wallahu wa rasul. Tutakuja kuondokea kesho. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin liulil albab. Tukomea hapo. Wallahu wa rasulu alam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Leo ni mwezi 17, ndio siku ambayo imetokea vita vya Badri, vita ambavyo Mwenyezi Mungu ameupa ushindi Uislamu, akautukuza Uislamu kwa sababu ya vita hivi. Na maalumu vinajulikana vita hivi, lakini tunataja tu kutaka tupate baraka Mwenyezi Mungu ajue kwamba tunakumbuka sisi, tunayo katika nyoyo zetu tukio hili ambalo ni kubwa, ambalo la kufurahisha na kutia imani na kutia nguvu kwa Waislamu, na ni tukio pia la kuwakera makafiri na kuwahuzunisha mpaka kiyama kitasimama. Ni siku ambayo Mwenyezi Mungu kawapa ushindi Waislamu, pamoja kwamba walikuwa ni wachache, hawana silaha, kidhahiri hasa hapakuwa na sababu wao washinde. Sababu zote za mapigano wao hawakuwa na nguvu hawana silaha, si wengi, hawakujiandaa saa, hawakutoka kwa ajili ya vita. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka tukio hili litokee, na limetokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku kama leo mwezi 17. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kama alivyowapa ushindi Waislamu wakati huu katika siku kama hii ya leo, na ilikuwa ni siku ya Ijumaa mwezi 17, siku ya Ijumaa, siku tukufu, na vita vimepigwa na siku moja tu, jioni mwisho vita vimekwisha. Tofauti kama tulivyosikia vita vya Uhud, imechukua masiku, watu wakapumzika wakarudia tena. Vita hivi pamoja kwamba ndio vikubwa vilileta hadhi, ndio siku moja tu basi, jioni yake shughuli imekwisha. Dakika 90 tu basi, haijachukua masiku mawili, dakika 90 tu basi, fanya dakika 90 tu tena ukahesabu masaa mengine tena yari yako. Dakika 90 kama za mpira, 45 huko 45, basi mchezo ulimalizika, ushindi ukaja mkubwa kwa Waislamu. Na ndiyo vita ambavyo vimeleta sifa kubwa kwa Waislamu, kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna mubaraza. Mubaraza ni kutokezeana mtu uso kwa uso.
Sio kama sasa hivi vita, mtu kakaa huko anachezea remote anampelekea mwenzio ndege haina rubani, inakwenda kuhiliki pahala, inawapiga waliokuwa na makosa, wasiokuwa na makosa, na ndio ilivyo, inawapata wasiokuwa na makosa. Lakini hii mubaraza uso kwa uso, unaweza kupigana, yeye anaweza njoo. Basi walitokeza watatu huku watatu huku. Baada ya kuwa mwanzo Makureshi walitaka watolee watu watatu upande wa Uislamu, Mtume salama akawatoa kwa Maansari watu watatu wale. Wale wakasema, sisi bwana hawa tuna haja nao, sisi tunataka ndugu zetu waliotoka huko kakimbia Maka, hawa watoto wa mizetu hawa, sisi tunataka. Akamwambia barabara. Mtume salama akamchagua Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib, akamchagua Sayyidina Ali bin Abi Talib, akamchagua na Ubaida ibn al-Harithi. Hawa wawili hawa ni watoto wa ami yake Mtume sallam, Sayyidina Ali na Ubaida ibn al-Harith, na huyu mmoja ni ami yake Mtume sallam, Sayyidina Hamza radhiallahu anhum. Hawa wakapambana na watatu wengine katika mushirikina, majina yao siku zote mimi nasahau, huyu kapigana na nani, huyu ala kulli hal, wote hawa wakawaua wale wenzao wawili, Sayyidina Ali na Sayyidina Hamza. Walipoingiana tu kila mmoja akaweka mwenzake chini kamlaza, isipokuwa hawa wawili Ubaida ibn Harith na mwenziwe. Hawa waliingiana, kila mmoja akamtia panga mwenziwe, wakaangushana chini. Hawa wawili Sayyidina Hamza na Sayyidina Ali wakamrukia huyu aliyepigana na huyu Sayyidina Ubaida, wakammaliza. Na huyu Sayyidina Ubaida hakufa pale, akaja kufa tena baadaye huko. Lakini baada ya hapo vita, watu wakaanza kuingiana maungoni kupigana, na Mwenyezi Mungu akateremsha msaada mkubwa. Aliteremsha malaika takriban 3000 wamekuja wamevaa na vilemba vyeupe, wakapigana na wakashinda, na wale wakubwa wakubwa katika Makureshi waliuawa siku kama Abu Jahali, na wengine walikuwa hawajaamini kama Abu Jahali ameuawa, lakini Mtume sallam akahakikisha huyu ndiye, kwa sababu wanajuana naye vizuri kwa alama zake, wale kupigana mieleka kamjua alama yake huyu Abu Jahal. Wameuawa mushirikina 70 na wametekwa 70, na Waislamu waliuawa ni 14 tu basi, waliuawa watu 14. Kwa hivyo ilikuwa vita vyenye nguvu sana kwa upande wa Uislamu, kaleta natija nzuri, na ulama Mwenyezi Mungu awarahamu wamewakusanya hawa majina yao Ahlul Badri, hawa ni watu 313, wakatunga tawasuli, iko ya nadhmu na iko ya nathri, kusoma hivi hivi tu. Tena ikawa ndo balaa kubwa, watu wakaita ni shirki. Kwa hivyo ni vizuri, hasa si vibaya, ni uzuri kutawasal nao waungwana hawa. Mtu akaomba dua, Mwenyezi Mungu awape Uislamu nguvu, Mwenyezi Mungu awape nguvu kila pahala, hususan hawa walioko kwa Gaza wanaopigana kila siku na Mayahudi. Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape ushindi, na ipo siku watashinda. Ametamka wanazuoni wakubwa, sio mimi, kama marhumu huyu Al-Allama Dr. Sheikh Muhammad bin Said, Sheikh Muhammad Said Ramadhani Al-Buti rahimahullah, ambao wao kwa bomu msikitini huku Sham, kazungumza maneno mazuri, akasema iko siku na watapata ushindi hao. Na tusione kwamba ulimwengu mzima umenyamaza kimya, tukaona wao peke yao wanashughulika na hili jambo na kupigania haki yao, tukaona labda washindi watashinda. Anasema wala sina shaka nalo hili, huyu Sheikh Muhammad Said Ramadhani Al-Buti rahimahullah. Kwa hivyo sisi letu ni kuombea dua kwa baraka za hawa ahli al-Badr, Mwenyezi Mungu awape ushindi hawa Waislamu wa Gaza, wali Qassam, hawa kina nani Hamasi, wote hao Mwenyezi Mungu awape ushindi. Mayahudi hao wadhalilike, Mwenyezi Mungu awashinde, na idadi yao Mwenyezi Mungu aipunguze, na mali zao Mwenyezi Mungu awafilisi wafilisike, na awadhalilishe na wadamirishe, na moto huku ukiwa unawasubiri. Na mwisho kabisa, kila mmoja asisahau kutawasali na watu hawa. Hawa ni watu bora, ni watu ambao Mwenyezi Mungu kataka Uislamu upate nguvu kwa sababu watu kama hawa. Kwa hivyo kuomba dua kutawasal nao si vibaya. Al-Imam Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad ana dua rasmi kaiweka kusoma siku kama hii ya leo. Wenzetu kama jana Kenya na sehemu nyingine mbalimbali, usiku kama huu kwa mkia leo, wanazungumza sana masala hii vita vya Badri na kuomba dua sana. Sijui sisi tuna fikira gani?
Kwa hivyo na sisi tuijue siku kama hii, tuijue umuhimu wake, kama mtu anavyojua siku yake yoyote ya duniani akaona hii bora kwake, kama ni birthday, kama jambo lolote yeye kaadhimisha siku ile, basi hii ni siku katika siku bora kabisa, kama ilivyokuwa ile siku aliyozaliwa Mtume za sallam, ile ni siku bora kabisa kuliko siku nyingine zote, ile ni siku bora. Kwa hiyo haya yote haya Waislamu natakiwa tuwe na ihtimamu nayo. Kwa ukishukuru Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la zidannakum. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa baraka mabwana hawa, akiwa kiongozi wao ni Mtume za sallam, Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe siha, atupe afya, atuondoshe magonjwa, atupe riziki za halali zilikuwa nyingi, atupe uwezo wa kuhimili haya maisha, atupe sehemu za kukaa za amani, tuishi kwa salama na viongozi wetu Mwenyezi Mungu awape nguvu, awape uadilifu, awaonyeshe haki waifuate na awaonyeshe batili waiepuke. Na zaidi tunaombea Waislamu walioko Gaza na Waislamu waliokuwa wanapiganishwa wenyewe kwa wenyewe Sudani na Waislamu kote duniani ambao wapo katika kupigana na makafiri, Mwenyezi Mungu awape nguvu Waislamu kama hao. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.